Yeah. Esther 2:21 ni habari za Mordekai. Mordekai, kama ambavyo nimekuwa nikisema vipindi viwili vilivyopita, alitoa taarifa kwa mfalme juu ya uovu ambao ulikuwa umefanywa na baadhi ya wafanyakazi wawili, Bigthana na Tirasha. Hilo jina utasoma Biblia yako utaelewa. Kwa hiyo alitoa taarifa. Alipotoa zile taarifa, mfalme akawa ameokolewa, hakuuawa, lakini aliyepandishwa cheo ni mtu mwingine. Na hicho kitendo yule alipopandishwa cheo alitaka asujudiwe. Mordekai akasema siwezi kumwabudu mwanadamu. Mimi kwanza ni Myahudi, tunasujudu kwa Bwana. Na by the way nilikwambia Mordekai atakuwa alikuwa na uchungu, jamani mimi nimefanya hiki afu anapandisha cheo mtu mwingine. Kwa yule Bwana akasema kwamba ninaenda kuua Wayahudi wote. Wasomaji wa Biblia tunaijua habari ya kitabu kile cha Esther. Sasa nilikwambia kwa hizi siku mbili kwamba tunaishi katika dunia ambayo, yani kuambia kwa nini tuombe? Tunatakiwa kuomba kwa habari ya hatima zilizoibiwa au destiny zetu, kwa sababu tunaishi katika dunia ambayo shetani, neno linasema ndio mkuu wa ulimwengu huu, na vitu vyote ni mali ya Bwana, lakini anayevipossess ni shetani. Na jana nikakupa mfano ambavyo Yesu alipandishwa mlimani akiwa nani kule kwenye ule nyikani alipokuwa ameenda kuomba. Shetani anamjaribu, anampandisha juu, anamwambia angalia hii milki yote ya ulimwengu, ukinisujudia kidogo tu nitakupa. Kwa sababu wanaomsujudia yeye huwapa. Kuna watu wanaenda wanafanya ibada kwa shetani na wanakuwa matajiri. Sema utajiri udumuo unatoka kwa Mungu. Utajiri wake wa kwenda siu kwa shetani kutoa makafara, siu kuabudu ibada za mizimu, mauganga na uchawi, haudumu. Lakini wanakuwa matajiri. Jana nilikupa na ni mfano kwa yule mtu aliyekosea akanitumia message akasema mabasi yako yamekuja, njoo tufanye ile kafara kabla hajaingia barabarani. Ni mtu ambaye hamchi Bwana, anategemea nguvu za giza. Sasa wewe mwana wa ufalme, can you imagine ndo unaenda kufanya kazi kwenye kampuni kama hiyo ambayo watu wanatoa makafara, wewe unaenda unaomba kidogo kidogo, hatima yako itamezwa na zile nguvu za giza. Tutaenda kuangalia kuendelea. Ili turejeshe hatima zetu ni lazima tuombe, maana ziko. Mungu ametuazia mema, lakini tunaishi kwenye ulimwengu ambao shetani ndo anaupossess. Kuna tofauti ya ownership na possession. Nikisema kwa Kiswahili sasa liko neno moja tu kumiliki, lakini possession inaweza ikawa ni kuchukua kwa muda, au kumiliki kinakuwa chini yako kwa muda. Kwa muda viko chini ya shetani, lakini kwa sababu Yesu alishakufa akasema imekwisha, ina maana kwa nguvu ya maombi tunaweza kuvirejesha. Mordekai aliokoa maisha ya mfalme akapandishwa cheo mtu mwingine. Nilikusomea Ayubu 6:3-1-4, lakini leo nataka tusome Ayubu 26 30:26 kabla tujaendelea. Ayubu 30 mstari ule wa 26. Neno linasema, hapo nilipotazamia mema ndipo yakaja mabaya, nami nilipongojea mwanga likaja giza. Bwana Yesu asifiwe. Hapo nilipotazamia mema ndipo yakaja mabaya, nami nilipongojea mwanga likaja giza. Umesoma vizuri. Wakati tukiwa chuo miaka hiyo, unakuta mawazo tulionao darasani, nakumbuka ni mazuri sana na natamani vijana wawe nayo. Mtu anakuambia na fight nipate GPA kubwa na nikisha ila hii mwanangu. Sasa unajua lugha za vijana. Nikisha ila hii mwanangu, hamna ofisi ambayo hawatanipokea. Popote nikiingia mimi mswano tu. Lugha ya vijana, huwa anakaa na vijana sawa, wananifundisha lugha zao. Mswano, yani kwamba popote atakapopita yeye ni kibali, ana kibali. Kwa sababu gani? GPA yake, matokeo yake ni mazuri, ni makubwa. Mwingine anakuambia, kumbuka wakati sisi tunasoma, tofauti na sasa hivi vijana anaweza akashauriwa. Kipindi hicho tulikuwa Watu kwa washauri sana vijana kwamba kasome hiki fanya. Yaani unaenda unamwambia labda mtu mimi nakumbuka baba yangu nilimwambia, baba nisome, ni akaniambia soma kile unachokipenda. Lakini at that time na mimi nilikuwa bado sijajielewa vizuri. Na ndio maana wazazi mnatakiwa kuombea watoto wenu hatima zao. Kwa hiyo kuna mwalimu wangu mmoja sasa hivi alishafariki, akaniambia, Lydia, ukisoma sheria wewe umetoka. Bwana Yesu asifiwe. Tukasoma tukiwa vyuoni, tunasoma tukijua kwamba yaani ukimaliza pawe maisha ni lakini nataka nikwambie tulivyoingia mtaani tulikuta ni vitu tofauti. Ndio hii Ayubu anasema nilitegemea mema, lakini hapo nilipotazamia mema ndipo yakaja mabaya. Kama ambavyo Mordekai alitoa taarifa akijua kwamba anapandishwa cheo, matokeo yake hakupandishwa yeye cheo, akapandishwa mwingine, na yule aliyepandishwa akataka kumuua. Kama ambavyo na wewe ulitazamia mema, Wanandoa anasema, kuna msemo unasema people think that youth think that marriage is a bed of roses. Yes, it's a bed of roses. It depends with your attitude. Kwa hiyo wengine walitegemea nikiingia kwenye ndoa ni mimi ni, yani ni kama mbinguni, mbinguni duniani. Ameenda kule akakuta vitu tofauti. Lakini in reality Mungu alikusudia viwe kama mbinguni, kwa sababu ndio maana anatuambia ombeni ufalme wako uje. Mungu alikusudia viwe kama mbinguni. Anayevibatilisha ni nani? Ni shetani. Yuko hapa katikati, kati ya wewe na destiny yako. Hello. Destiny yako let's say ni mwanzo ng'ambo ya mto. Let's say tuna point A, tuna point B. Hallelujah. Hapa katikati wewe ni point A. Point B ni hatima yako. Hapa katikati ili uweze kufika kwenye hatima yako it depend ni nani amekaa hapa, ni Mungu au ni shetani. Sasa anaposema nilitazamia mengi yakaja, mema yakaja mabaya, ina maana yeye akiwa kwenye point B, A, alijua akifika point A anakuja mambo mazuri, lakini hapa katikati shetani akakaka ya vuruga. Ndio maana we need to pray ili hapa katikati asikae shetani, akae Mungu. Haleluya. Ayubu 31 mstari wa 18. Ayubu 31:8 anasema, basi na nipande mwingine ale, naam mazao ya shamba langu na yang'olewe. Bwana Yesu asifiwe. Anasema nipande mwingine ale, ambavyo Mordekai alitoa taarifa afu mwingine akapandishwa cheo. Kama ambavyo na wewe unaweza ukastruggle hapo ofisini kwako. Hello. Ukaandika ripoti nzuri, alafu sifa zinaenda kwa mtu mwingine kabisa ambaye kwanza alikuwa analala tu. Bwana Yesu asifiwe. Sifa zinaenda kwa mtu mwingine kabisa. Sijui kama unaelewa. Kwa nini? Hapa katikati kuna kitu kimeingia na unahitaji kukiondoa hicho kitu cha kishetani ili uweze kupanda na wewe ndio ule uvune ule. Neno linaniambia kwenye Yeremia, mtajenga nyumba na mtakaa ndani yake. Lakini hili neno la Mungu anasema kwa sababu mmeniacha, mtajenga nyumba watakaa wengine, mtapanda mashamba watavuna wengine. Kwa sababu gani? Tumemwacha Bwana. Haleluya. Kuna mstari ambao nimekuwa napenda kukuambia, anasema kwenye Mhubiri, iko jambo linalonishangaza. Watumwa waliotakiwa kutembea kwa miguu wanatembea kwa farasi. Yaani tuseme AKA wanapanda kwa magari, wanapanda sasa hivi sio farasi sana, sasa hivi magari ya kifahari nini. Wale ambao hawakustahili wanaenda maisha fulani, lakini wewe uliyestahili ndio kwanza unajikongoja, unatembea kwa miguu. Yaani unatembea yaani una maisha yale sio. Na Mungu hata ukitaka unamtumikia Mungu lakini moyo wako umeinama. Unasema, "Ee Mungu, ni lini nitaendelea na haya mateso?" Sikia neno la Bwana. Hatima yako ipo Tena Mungu anakuwazia yaliyo mema. Anasema kwenye Yeremia 29 mstari wa 11, anasema namna ya jua mawazo ninayowazia, kuwapa tumaini katika siku zenu zijazo. Mungu anakuwazia mema, wala usijikatie tamaa. Inuka, jikung'ute mavumbi, anza kupigana na kuirejesha hatima yako. Haleluya. Hatima yako inaweza ikaibiwa na makosa ya walioyafanya waliokutangulia. Hivyo unahitaji nguvu ya ziada, au unahitaji nguvu ya ziada ya maombi ili kurejesha hatima iliyoibiwa. Haleluya. Unahitaji nguvu ya ziada katika maombi ili kurejesha hatima iliyoibiwa. Esther mlango wa 3:1. Nafikiri hiyo nilishaisoma. Ngoja nirudie. Esther 3:1. Baada ya hayo, Mfalme Ahasuero alimwongezea cheo Haman bin Hamedatha Mwagagi, akampandisha akamwekea kiti chake juu ya maakida wote waliokuwapo pamoja naye. Bwana Yesu asifiwe. Nataka uchore mstari pale. Baada ya hayo, Mfalme Ahasuero alimwongezea cheo Hamani bin Hamedatha Mwagagi. Chora mstari Mwagagi. Akampandisha akamwekea kiti chake juu ya maakida wote waliokuwapo pamoja naye. Ukisoma Esther 2:5-6. Basi palikuwa na Myahudi mmoja huko Shushani ngomeni, jina lake Mordekai bin Yairi bin Shimei bin Kish wa kabila ya Benjamin, ambaye kwamba amechukuliwa mateka kutoka Yerusalemu miongoni mwa wafungwa waliochukuliwa pamoja na Yekonia mfalme wa Yuda, ambaye Nebukadreza mfalme wa Babeli alimchukua. Bwana Yesu asifiwe. Nataka uchukue pale kwenye basi palikuwa na Myahudi mmoja, chorea mstari Myahudi mmoja, alafu shuka chini hapa anasema bin Yairi bin Shimei bin Kish, chorea bin Kish wa kabila ya Benjamin, chorea kabila ya Benjamin. Tunaenda taratibu, sitaki kukukimbiza, nataka uelewe. Nimesema hivi, pointi hii nasema hatima yako, kwa sababu kichwa cha somo kinasema nguvu ya maombi katika kurejesha hatima yako. Sasa pointi ya kwanza tuliona Mordekai aliokoa mfalme lakini akapandishwa cheo mwingine. Pointi ya pili, hatima yako inaweza ikaibiwa na makosa yaliyofanyika na waliokutangulia. Sasa nimekusomea ile Esther 3 nikakwambia anasema Haman Mwagagi. Halo, Haman Mwagagi. Mwagagi ni kabila au ni naweza nikisema utaifa, okay. Alafu Mordekai neno linasema ni Myahudi, mtu wa kabila ya Benjamin. Halo. Sasa nilitaka uone nini? Anasema nilichotaka ni ukione. Kulikuwa na vita kati ya Hamani na Mordekai. Hamani alipopandishwa cheo anataka Mordekai amsujudie. Hamani ni Mwagagi, Mordekai ni Myahudi wa kabila la Benjamin, mtu wa nyumba ya Kish. Bwana Yesu asifiwe. Nataka uone nini? Namna makosa ya nyuma yalivyofanya Mordekai akawa subjected kwenye kuibiwa hatima yake. Mordekai alikuwa wa kabila la Benjamin. Mordekai alitokea ukoo mmoja wa Sauli. Wasomaji wa Biblia mnamfahamu Sauli ambaye alitawala kabla ya Daudi. Kwa hiyo neno linatuambia Sauli alikuwa ni mtu wa kabila la Benjamin. Hello. Kuna mtu hapo anapanua kinywa chake. Naomba uelewe tu, twende taratibu. Samuel wa kwanza mlango ule wa 9 mstari wa kwanza hadi wa 3.
Basi kulikuwa na mtu mmoja, Samuel wa kwanza 9 mstari wa kwanza hadi wa 3. Basi kulikuwa na mtu mmoja wa Benjamin, jina lake akiitwa Kish. Rudi kule kwa Mordekai kwenye Esther 2. Anasema palikuwa na Myahudi mmoja anaitwa Mordekai, mtu wa nyumba ya Kish wa kabila la Benjamin. Sasa anasema basi kulikuwa, hii ni Samuel wa kwanza. Sasa nataka urelate hivi vitu, tunaenda taratibu. Basi kulikuwa na mtu mmoja wa Benjamin, jina lake akiitwa Kish, mwana wa Abeli, mwana wa Serori, mwana wa Bekorathi, mwana wa Afia, mwana wa Benyamini, mtu shujaa mwenye nguvu. Haleluya. Naye alikuwa na mwana aliyeitwa jina lake Sauli, kijana tena mzuri, wala katika wana wa Israeli hakuwako mtu mzuri kuliko yeye. Tangu mabega yake kwenda juu alikuwa mrefu kuliko wote. Na punda za Kishi baba yake Sauli walikuwa wamepotea. Kishi akamwambia Sauli mwanaye, haya basi twaa mtumishi mmoja mmoja pamoja nawe, uondoke uende ukawatafute punda hao. Bwana Yesu asifiwe. Mambo ya Nyakati wa kwanza mlango wa 8 mstari wa 33. Neno linasema naye Neri akamzaa Kishi, na Kishi akamzaa Sauli, na Sauli akamzaa Yonathan, na Malkishua na Abinadabu na Eshbali. Nataka uishie hapo tu. Naye Neri akamzaa Kishi, na Kishi akamzaa Sauli. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tuende kule kwenye vita kati ya Hamani na Mordekai. Hamani aliinua vita dhidi ya Mordekai ambayo ilikuwa ni matokeo ya Sauli kutokutii agizo la Mungu la kumwangamiza Amalek. Hello. Samuel wa kwanza 15:7. Samuel wa kwanza mlango ule wa 15 mstari wa 7 hadi ule wa 9. Neno linasema Sauli akawapiga Waamaleki toka Havila uendapo Shuri unaokabili Misri, akamkamata Agagi. Kumbuka Hamani Mwagagi. Akamkamata Agagi mfalme wa Waamaleki yu hai, akawaangamiza hao watu wote kwa upanga. Lakini Sauli na watu wake wakamwacha Agagi hai, na katika kondoo walio wazuri na ng'ombe na vinono na wana kondoo na chochote kilichochema, wala hawakukubali kuwaangamiza, bali chochote kilichokuwa kibaya na kibovu ndicho walichokiangamiza. Haleluya. Vita kati ya Mordekai na Hamani haikuanza tu pale walipokuwa, ilikuwa ni historical war, ni vita ya kihistoria. Na hii vita ilikuwepo kwa sababu ya kosa la mtu mmoja anaitwa Sauli. Sauli aliambiwa na Mungu, unaenda kupigana na Amaleki, hakikisha umepiga, umeangamiza kila kitu. Umeua mashera yao, umeua mfalme wao, everything destruct it so. But so destruct those things which were weak. Good things he take it. Vitu vidogo vidogo vibaya aliviangamiza, vile vizuri akavichukua. Akamchukua na mfalme Agagi. Halo, twende taratibu, mtu wa ufalme. Amaleki ni uzao wa Ishmaeli. Kumbuka Ishmaeli alikuwa na chuki na Isaka hata kufukuzwa. Oh, rabashakarabusika, natamani upate ufunuo. Ishmaeli ni mtoto wa Ibrahim. Ishmaeli alizaliwa miaka 13 kabla ya Isaka. Isaka alipozaliwa, Ishmaeli akaanza, yeye na mamake anaitwa Ajiri. Kwanza tu mamake alikuwa mjamzito, alikuwa anamdhihaki Sara. Mpaka siku moja Sara akamfukuza Ajiri akiwa mjamzito. Halo. Kwa hiyo alipofukuzwa baadaye malaika anamwambia nenda kwa bibi yako msikilize kila anachokuambia umtii. Aliporudi akazaa yule mtoto. Mtoto alipofikisha miaka 13, nafikiri Sara kwenye hicho kipindi alikiona cha moto. Halo. Sasa neno linasema wakati Isaka nafikiri alikuwa anatairiwa kitu kama sio, yes, alikuwa anatairiwa. Neno linasema Ishmaeli akawa anamdhihaki Isaka, anamfanyia mizaha. Sara akaona, akakasirika, akamwambia Ibrahim mfukuze huyu kijana, na wakafukuzwa.
Ibrahimu aliumia, lakini Mungu akamwambia wewe uliyatafuta mwenyewe. Msikilize mkeo, waondoe Ishmael na mama yake. Sasa Ishmael alikuwa ni Amaleki, ni uzao wa Ishmael. Amaleki alifight na uzao wa Isaka. Yaani Amaleki ambaye ni Ishmael ni uzao wa Ishmael, walikuwa na fight na uzao wa Isaka. Sijui mwana wa mjakazi anapambana na mwana wa agano. Okay. Neno hilo linaongea katika Waibrania kama sikosei. Sasa ukisoma kitabu cha Mwanzo 25:14 hadi 18, nataka tuende taratibu, utaendelea mpaka utaelewa vita ya Hamani na Mordekai ilipitia wapi mpaka Mordekai anaibiwa hatima na alirejeshaje. Mwanzo 25 mstari wa 14 na wa 18, neno linasema, na Mishma na Duma na Masa na Hadadi na Tema na Yeturi na Nafishi na Kedema. Hao ndio wana wa Ishmaeli ambao ni majina yao katika miji yao na katika vituo vyao, maseidi 12 kwa kufuata jamaa zao. Na hii ndiyo miaka ya maisha ya Ishmaeli, miaka 137. Akakata roho akafa, akakusanyika kwa watu wake. Wakakaa toka Havila mpaka Shuri unaoelekea Misri kwa njia ya kwenda Ashuru. Akakaa katikati ya ndugu zake. Mwanzo 16:6 na 8. Mwanzo 16:6 na 8. Nimekuonyesha hapo kizazi cha Ishmael. Mwanzo 16 mstari wa 6 na wa 8, neno linasema, naye Abrahamu akamwambia Sarai, tazama mjakazi wako yu mkononi mwako, mtendee lile jema ambalo machoni pako. Sarai akamtesa naye akakimbia kutoka mbele yake. Malaika wa Bwana akamwona kwenye chemichemi ya maji katika jangwa, chemichemi iliyoko katika njia ya kuelekea Shuri. Akamwambia Hajiri, wewe mjakazi wa Sarai unatoka wapi nawe unakwenda wapi? Akanena, nakimbia mimi kutoka mbele ya bibi yangu Sara. Bwana Yesu asifiwe. Nataka uone nini? Toka mwanzo vita ya Amaleki na Israeli, Mungu alishapa kuwafuta katika uso wa dunia. Ukisoma kitabu cha Kutoka 17:10 hadi 16. Basi Yoshua akafanya kama Musa alivyomwambia, akapigana na Amaleki. Na Musa na Haruni na Huri wakapanda juu ya kile kilima. Nataka nisome hapa chini, mistari ni mirefu kidogo. Mstari ule wa 16. Akasema, Bwana ameapa, Bwana atakuwa na vita na Amaleki kizazi baada ya kizazi. Kesho Mungu akitupa neema nitakuletea mstari ambao unaonyesha Amaleki, Ishmael, kile kizazi cha Amaleki kilikaa kwenye bonde la Havila. Sasa unaona kabisa kwamba Amaleki ilikuwa ina vita na nani? Na Israel. Na Mungu alishapa toka mwanzo kwamba atawaangamiza Amaleki. Sasa ule mstari niliokusomea kwenye Samuel wa kwanza mlango ule wa 15, Samuel wa kwanza 15:7 hadi 9, tunaona kwamba hapa kwenye Kutoka 17 Joshua anapigana na Amaleki akiinua mikono, Musa na Huri na Haruni wanaomba. Musa akiinua mikono wakati anaomba, Amaleki anapigwa na Joshua. Lakini Musa akichoka akishusha mikono, Amaleki, Joshua anashindwa. Kwa hiyo Haruni na Huri walipogundua, wakainua mikono ya Musa, wakaeka mawe wakayategesha ili Musa asishushe mikono yake. Haleluya. Wanapiga Joshua siku akawapiga Amaleki akawashinda. Lakini Mungu akasema, nimeapa nitawaangamiza Amaleki. Kwa hiyo kuna mabaki au masalia ya Amaleki yalibaki. Kipindi cha ufalme wa Sauli, Sauli anaenda kupigana na Amaleki. Samuel anamwambia hakikisha umeua kila kitu, mfalme, vitu vyao, mali zao. Samuel alipoenda kupigana akabakiza mfalme Agagi, akawabakiza na ng'ombe wazuri na dhahabu na vitu vizuri vizuri, wakavibeba. Na unaona kabisa kilichomtoa Sauli kwenye ufalme ni kutokutii sauti ya Mungu kwamba angamiza, yeye akabakiza. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. Toka mwanzo kwenye vita ya Amaleki na Israeli, Mungu alishapa kuangamiza, kufuta Amaleki juu ya uso wa dunia. Lakini Sauli alifanya kosa la kutokumua mfalme Agagi, na anaposhindwa kumua, hiyo vita kati ya Mordekai na Hamani ikatokea. Hawa wanapopelekwa uhamishoni ni miaka kama mia ngapi imeshapita Wayahudi. Yaani interval kati ya Sauli na kina Mordekai ni miaka mingi imepita, zaidi ya 300, 400, 500 imepita hiyo miaka. Haleluya. Lakini katika ulimwengu wa roho kosa lile bado lilikuwa linasoma. Sauli hakumwangamiza Agagi. Kwa hiyo kizazi cha Agagi kilipoendelea kubaki katika uso wa nchi, kinaenda kinakutana na kizazi cha Sauli ambaye sasa ni Mordekai, kwa sababu Sauli alizaliwa kwenye nyumba ya Kishi, kabila ya Benjamin, na Mordekai amezaliwa ni descendant, yani ni family descendant, yuko kwenye huo huo ukoo wa Kishi. Ni kama mimi ambavyo ninaitwa Lydia Mcharo. Yani Mcharo aliyekuwepo kule, mimi ni descendant, nitaendelea kuwepo. Kwa hiyo na kina Kishi, Mordekai alikuwa ni yani ni kizazi kimeshatangulia, yani ni wale tuseme ni vitu vilembwe, sio ni vinying'ina, vimeshapita vinying'ina. Kwa hiyo na huyu Agagi, Hamani alikuwa ni mtu wa ukoo wa Agagi. Kwa hiyo wamekutana watu wawili ambao wana uhasama katika ulimwengu wa roho. Ule vita inaendelea kupiganwa. Kesho Mungu akitupa neema tutaendelea kuangalia. Nachotaka ukione ni nini, mtu wa Mungu? Hatima yako inaweza ikazuiliwa na kosa la babu wa babu wa babu. Yaani kibabu kile kilishaka huko miaka 300 au 200, kilikaa huko. Kilifanya kosa moja, uliambiwa muangamize, angamiza kitu fulani, ukukiangamiza, bomoa maashera, ukuyabomoa. Ezekia alipewa fursa na Mungu, akaambiwa tengeneza mambo ya nyumbani mwako maana utakufa. Ezekia aliomba akapona. Alipopona hakuhangaika kufanya toba kwa ajili ya mambo ya nyumbani mwake. Unakuja kuona kabisa baada ya Ezekia kuondoka, uzao wake unachukuliwa unapelekwa Babeli. Haleluya. Kuna maisha ya kitumwa unaishi si kwa sababu umependa, ni kwa sababu kuna mtu alitakiwa afanye jambo fulani hakufanya. Alitakiwa afanye maombi ya toba hakufanya. Alitakiwa bomoe bomoe mashira iliyosimama hakubomoa. Oh, wewe uliyepata neema ya kusikia hili somo, ninatamani uanze kushughulika, uanze kupambana na zile roho ambazo zimekaa, ambazo zinazuia hatima yako. Usipojua, Mungu amekupa kusikia ili utengeneze, ili watoto wako na watoto wako na watoto wako waje wafaidi. Wewe uanze kufaidi lakini na uzao wako. Usiendelee kupita kwenye hiyo chain ya magonjwa ya kurithi. Usiendelee kupita kwenye hiyo chain ya umaskini. Usiendelee kupita kwenye hiyo chain ya kuonewa. Usiendelee kupita kwenye maisha ambayo sio. Mungu anataka wewe uwe mtengenezaji. Sauli aliinuliwa ili atengeneze ya kutengeneza. Ona baada ya miaka 100 kadhaa anakuja kupata vita mjukuu wake au kitukuu chake ambaye ni Mordekai. Mordekai anafanya vitu, anatoa taarifa ili apandishwe cheo. Hapandishwi cheo, anapandishwa cheo adui yake. Oh, Ayubu anasema nilitazamia mema ya kuja mema. Ayubu anasema nimepanda shamba lakini anakula mwingine. Oh, mhubiri anasema yako mambo ya ajabu na ya kushitusha, ya kwamba wanaotakiwa kupanda farasi wanatembea kwa miguu, na ambao wanatakiwa watembee kwa miguu wamepanda farasi. Kwa sababu gani? Kuna Pandora box tuliopen, kuna mlango tuliofungua mahali na mahali. Acha Bwana leo akufungue macho yako, akusaidie kuona mahali ambako pamekaa vibaya, ukatengeneze na Bwana. Ukitengeneza na Bwana, nataka nikwambie everything is possible under the sun for those who believe. Mandarabashaka korakashatarabaseke ribo sakarabakuria Rika rabashata rabosika. Riko robo shanda rabakoria. Riko robo saka. Nenda mbele za uso wa Bwana. Mwambie Bwana akufunue macho yako, uweze kureflect maisha yako, ureflect position yako, ureflect familia yako. Oh, kuna watu wamekaa kwenye familia ni walevi tu. Mwambie Bwana ni hiki kitu ni nini kimekaa hapa, atakufunua macho. Akikufumbua macho, hebu omba. Omba kama vile hujawahi kuomba. Omba kama vile utaka uombe tena, ili uweze kufanya restoration ya vitu vilivyoibiwa, ili uweze kurejesha vitu vilivyopotea, ili uweze kumrejesha Mungu, kumtengenezea madhabahu kwenye hiyo familia. Watoto wako watembee katika mtembeo usio wa kawaida, wewe mwenyewe ubadilishiwe destiny. Raba shakataya. Fungua macho yetu Bwana. Fungua macho yetu Bwana. Fungua macho yetu Jehova. Fungua macho yetu Bwana. Oh, unatuwazia mambo makubwa, mambo yaliyo mema, lakini kuna vitu vimekaa vimeua ile hatima. Kuna makosa tulifanya, tuliambiwa tumwangamize Agagi, hatukumwangamiza. Oh, leo amekuwa mwiba kwenye milango yetu. In the mighty name of Jesus we pray. Open our eyes, O Lord Jesus. Open the eyes of that woman of God, the eyes of that man of God. Open, open, open with the power of the Holy Ghost, ili aweze kuona. Achilia na nguvu ya maombi ndani yake, aweze kuomba kwa mzigo, upate kumtoa hapo Bwana. Tunaomba damu yako Yesu inene mema, ikanene mema kwenye malango ya familia zetu, ikanene mema kwenye malango ya roho zetu, malango ya kazi zetu, malango ya kila eneo unalotupa kuishi, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Asante Bwana kwa uaminifu wako. Endelea kutembea na watoto wako, tembea nao siku ya leo, tembea nasi katika nchi yetu Bwana. Amani yako itawale katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, tunaomba na kuamini, amen. Unaweza ukatuma sadaka yako kupitia 0758 940 388 na 0714 60 72 42, 0714 60 72 42. Nitaenda kuomba kwa ajili ya sadaka. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru. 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 Sai e Bwana, tunapoenda kutoa sadaka zetu, Baba, tunaomba utukumbuke. Shughulika na yale yote ambayo yametuzuia kufikia hatima zile ulizokusudia. Katika jina la Yesu ninaomba na kuamini. Amen. Amen. Basi unaweza kutuma namba sadaka yako kwenye hizo namba nilizosema, lakini kabla hujatuma hakikisha unaombea sadaka yako, unatamka kile kitu unachotamani Mungu akitende kwa habari ya hatima yako. Amen. Amen.